Kwenye majukumu yenu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, kwa nafasi yako hiyo hiyo, kwa nafasi yako hiyo hiyo ya upolisi, mpendane. Kila aliyempenda jirani yake alifanikiwa. Msichongeane, msichukiane. Yaani kuna mwingine amekaa pale ofisini kama snitch. Yaani akiingia bosi anasubiri, unaweza ukafikiri ametumia heshima kwenda kupokea mkoba, kumbe ana habari.
Kabisa, wanaita maspai.
Umeona eh? Yaani watu kama hao, asikudanganye mtu, hawajawahi fanikiwa kwa ajili ya usnitch.
Kabisa.
Hapa ninasema vibaya, lakini kwa sababu sisi kwenye maandiko matakatifu wanasema watajuaje pasipokuwa na mhubiri? Lazima mhubiri Beatrice awepo ili aseme, ili sauti ya mtu aliaye nyikani ikaweze kufika. Kwa hiyo ninachowaomba kama nyie mabinti, tuanze na nyie kama unafanya biashara yako. Yaani kwa mfano ningekuwa mimi ndo nafanya biashara yangu. Yaani ni kicheko kuanzia nakuja pale. Nitamuonyesha vitu vyote nilivyo navyo. Lakini huku unaweza kukuta unatokea ndo kwanza mtu anachati. Kwanza anaangalia umekuja na gari nje au umekuja na baiskeli au bodaboda. Anakupima jinsi ulivyo. Kwa hiyo atakuuzia jinsi ulivyo. Kama umekuja, niwaambie siri moja. Wanaokuja na bodaboda ndo wana pesa. Mmeona kwenye biashara zenu eh? Aliyepanda kwenye bodaboda ndo anayenunua. Asikudanganye mtu. Aliyekuja na baiskeli ndo anayenunua. Aliyevaa jinsi ya kiraka ndo anayenunua. Sasa kaa uringe na mtu aliyekuja na gari, anakuja kukopa. Wanawake oye! Anakuja kukopa. Jamani, si mme experience hivyo eh? Anakuja kukopa. Nimeamini kabisa kwa sababu ndani humu wote ni wajasiriamali. Kwa hiyo ni unawashwa Njombe tangu miaka 61 ya uhuru kwa mara ya kwanza. Hii ni fursa. Si mmeona jamani? Sasa kunja sura ili uone, usikie kwamba mwenge ulipita, utasikia vumbi tu. Haujanufaika, si ndio jamani? Tukanufaike. Yaani saa hizi mweke mikakati kwamba tarehe 2 mimi nitauza nini? Tarehe 2 nitatengeneza biriani. Tarehe 2 mtengeneze, yani mjiunde, kwa sababu si tayari mna nani hiyo. Tena ingekuwa vipi tayari mnatafuta hata kimkopo, biashara inalipa ndani ya siku moja ile. Ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo ni Mheshimiwa Rais ametupa fursa ya kuwashwa mwenge Njombe. Tumejiandaaje kama mabinti? Tumejiandaaje kama mabinti wa Njombe? Kwa hiyo ni niwaombe mwenzenu, nimeifurahia sana hii fursa. Mjipange. Saa hizi hivi peleleza. Kuna halmashauri nyingine wanatakiwa vitenge sare ya mkoa. Jisogeze. Mimi naweza kusupply. Unawaambia.